Maombi ya shukrani huwa yanazidisha baraka. Amen. Yeremia 30:19.
Neno linasema, tena kwao itasikiwa shukurani
Tena kwao itasikiwa shukrani
na sauti yao wachangamkao,
na sauti yao wachangamkao,
nami nitawazidisha,
nami nitawazidisha,
wala hawatakuwa wachache.
wala hawatakuwa wachache.
Tena nitawatukuza, wala hawatakuwa wanyonge.
Tena nitawatukuza, wala hawatakuwa wanyonge.
Amen.
Haleluya! Unapokuwa na moyo wa shukrani, unapoweza kumshukuru Mungu, Mungu atazidisha kile ambacho amekupa. Ikiwa ni ndoa, atazidisha furaha ndani ya ndoa. Hautakuwa na huzuni, hautakuwa na mateso, hautateseka ndani ya hiyo ndoa. Haijalishi aidha uko kwenye changamoto. Kuna watu wanakuwa kwenye changamoto, lakini ukikutana naye barabarani anacheka, hana stress. Ni kwa sababu gani? Mungu amechukua control ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo pale watu wanaweza kuwa wanakuloga, wanategemea wakuone asubuhi umeamka umenuna, wakuone umeamka asubuhi umevimba, wakuone umeamka asubuhi haumuongeleshi mtu, na yamkini yule yule ambaye amekukosea yeye anatamani akuone umenuna, lakini wewe ndio unakuwa wa kwanza kumchekea. Ni kwa sababu gani? Ikiwa tu unamwambia Mungu, ninakushukuru hata kwa hili, ninajua nitavuka, Mungu anaweka furaha ndani yako. Amen. Na kama Mungu akiweka furaha ndani yako, ni aibu kwa adui yako. Maana pale anapodhani utadondoka, ndipo pale ambapo Mungu anakuinua. Pale ambapo anadhani utapata vidonda vya tumbo, ndipo pale anaona unanenepa, unaongezeka. Pale ambapo anadhani utapata pressure, ndipo pale anakuona unakula nyama, unakula kuku, unakula kila kitu.
Oh, yes.
Hauchagui kitu kwa sababu ya kuchagua pressure, ya kuogopa pressure.
Amen.
Kwa maombi ya shukrani hakuna jambo lisilowezekana. Yatakuwa hayawezekani ikiwa ndani yako unaomba afu hauna imani. Muulize jirani yako, uliombaje? Ulikuwa na imani? Ukiomba na ndani yako hauna imani, huwezi kupokea. Ni sawa na mtu anakuja mbele yako, alafu moyo unakuambia kabisa hiki anachokuomba anakukejeli, unampa. Ukiwa na imani ndani yako, Mungu anakupatia na ziada. Mungu anakupatia na nyongeza. Unaweza kuwa unaomba mume, haujaomba watoto, ukashangaa umepewa mume, umepewa kazi, umepewa kampuni, umepewa watoto wazuri, umepewa familia nzuri, umepewa kila kitu dabo dabo. Ni kwa sababu gani? Ulimshukuru Mungu, uliomba ukiwa na imani ndani yako, na ile imani ndani yako ndio inayotengeneza muujiza wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia faida nyingine ya kumshukuru Mungu ni kwamba unapomshukuru Mungu, Mungu anaachilia kibali na neema ndani yako. Unapomshukuru Mungu, Mungu anaachilia kibali na neema ndani yako. Nikisema kibali namaanisha ruhusa. Unapewa ruhusa ya kufanya kitu mahali ambapo usingeweza kufanya. Ukiwa na kibali unaweza kufanya. Mahali ambapo huwezi kupata nafasi, kwa sababu ya kibali unapata nafasi hata kama ulikuwa huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neema ni uwezo wa kimungu ambao unaingia ndani ya mtu na unamsaidia mtu katika mambo yake yote. Amen. Kwa hivyo unapomshukuru Mungu ukimaanisha unaruhusu Mungu kuachilia kibali ndani yako, unaruhusu Mungu kuachilia neema ndani yako, na ile neema ndio mahali usipostahili unastahili, unastahilishwa. Kwa sura yako una muonekano wa kuolewa na mwanaume mwenye hela, sio wewe, natoa tu mfano. Lakini unashangaa mwanaume anayekuoa, kila mtu akimuona barabarani anajiuliza, huyu kaka kwa huyu dada alifata nini? Kumbe shida ni nini? Neema. Bwana Yesu asifiwe. Neema inakuweka mahali ambapo hustahili. Neema inakuvusha mahali ambapo huwezi. Neema inakuinua mahali ambapo huwezi kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Luka 1 mstari wa 30, Biblia inaongea habari ya Mariamu. Amen. Mariamu alipewa ujauzito, si ndio? Alibeba ujauzito.
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Unadhani kama sio neema ambayo iliachiliwa ndani yake, vile wanadamu wanajua kuongea, vile ambavyo wanajua kusimanga, unadhani asingetoa hiyo mimba? Eh? Lakini kilichomsababisha aweze kuhimili mikiki mikiki kwamba alikuwa mchumba wa mtu, then amebeba ujauzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ambapo dunia leo atokee binti mmoja hapa aseme hii mimba nimepewa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, dunia nzima itamcheka, dunia nzima itamsema vibaya, dunia nzima itamsimanga. Lakini pamoja na yote alipambana, akasimama, akaweza kumleta shujaa duniani. Naye leo kwa jina lake tunapona, kwa jina lake tunainuliwa, kwa jina lake tunabarikiwa, kwa jina lake tunafanikiwa, kwa jina lake tunapiga hatua, kwa jina lake tunaheshimishwa.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya neema ambayo Mungu aliiachilia ndani yake.
Amen.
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 Ukimshukuru Mungu kwa kumaanisha, Mungu akiachilia neema ndani yako, unaweza shangaa unaajiriwa mahali ambapo vyeti vyako havifiki. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu, neema ya Mungu inakustahilisha, neema ya Mungu inakuheshimisha, neema ya Mungu inakuketisha na wakuu. Kama sio neema ya Mungu, kwa makosa ambayo umeshamtendea Mungu, kwa maovu ambayo umeshayatenda sirini, unadhani unastahili kuishi? Unadhani unastahili hata kuzaa wewe? Wewe kaka, kwa namna ambavyo ushatesa wadada wa watu, unadhani unastahili kuoa? Unadhani unastahili kukaa na huyo mwanamke? Ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Na ndio maana haijalishi ni nini umekifanya, haijalishi ni makosa gani umefanya, haijalishi ni maovu gani umeyatenda, kwa sababu ya neema ya Mungu, ile neema inakustahilisha mahali usipostahili.
Aha. Oh yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Shukurani huruhusu Mungu kuachilia neema maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Neema ndio kitu pekee ukiwa nacho, hata kama hujasoma unakaa na waliosoma, hata kama kwenu ni masikini, wewe unaweza inuka ukawa tajiri. Hata kama huna sifa za kuajiriwa, unaweza ajiriwa. Hata kama hauna sifa za kusimama mbele ya watu wengi, watu wenye heshima, kwa sababu ya neema tu unaweza jikuta umechomoka katikati ya wengi. Haleluya. Wachawi sio watu wazuri. Amen. Tunahitaji neema ya Mungu ili tuweze kuvuka kwenye hivyo vyote. Amen. Na hiyo neema itakaa ndani yetu tukiwa na moyo wa shukrani. Shukuru tu vile ulivyo. Yaani hata kama unatembea kwa mguu, shukuru Mungu, maana kuna mtu hana miguu. Hata kama unatembea peku, mshukuru Mungu, maana kuna mwingine anatamani awe na miguu. Hata kama hana viatu, hata kama hana ndala, hata kama hana hebehebe, mradi tu awe na miguu ambayo inaweza kusimama.
Oh yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mshukuru Mungu hata kama kazi yako, mshahara wako ni mdogo.
Oh yes.
Kuna mtu anakula jalalani. Tumshukuru Mungu ili neema ya Mungu inayotenda kazi iweze kutuhudumia, iweze kutufanya imara, iweze kutufanya wenye nguvu, iweze kutuheshimisha, iweze kututofautisha na watu wengine. Lakini pia shukrani hukamilisha kile ambacho Mungu amekianzisha kwetu. Nikisema kukamilishwa, ndo pale unaweza omba Mungu akupe mume, akakupa mchumba, mkaanza mahusiano. Ukishindwa tu kushukuru, anaenda. Ndio pale unajiuliza, jamani, mbona huyu kaka amelipa mahari? Mbona huyu kaka alikuwa anaonyesha anampenda sana huyu binti? Mbona huyu kaka hivi na hivi? Kumbe binti siku moja tu kaka alimkoromea, na tangu hapo akaanza kulalamika, mwanaume gani? Kwanza unipendi, unawezaje kunifokea? Kama unanifokea haujanioa, ukinioa utanifanya nini? Aliyekwambia wewe huwezi kufokewa ni nani? Unaanza kulalamika, unasema hakupendi. Na shetani na mizimu ya kwenu, vile ambavyo haipendi ndoa, inasababisha moyo wako unakosa shukrani. Na moyo ukikosa shukrani, ni ukweli mahusiano alianzisha Mungu, lakini yanaishia njiani. Lakini moyo wako ukiwa ni moyo wa shukrani, chochote kile ambacho Mungu anakianzisha maishani mwako lazima atakimaliza. Chochote kile Anachokianzisha kwenye ndoa yako lazima atakimaliza. Ikiwa ni kazi, utaanza kazi, utainuka, utafanikiwa, utafungua kampuni yako na hautaishia njiani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Moyo wa shukrani unasababisha Mungu kukamilisha kile alichokianzisha ndani yako. Wafilipi 1 mstari wake wa 6.
Nami niliaminilo ndilo hili,
Nami niliaminilo ndilo hili,
ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu
yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu
ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu.
ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu.
Amen.
Amen. Ukiwa na moyo wa shukrani, chochote kile alichokianzisha Mungu maishani mwako atakimaliza, ila alichokianzisha adui maishani mwako hakitakamilika, kitaishia njiani. Amen. Ukiwa na moyo wa shukrani, ukianza kujenga nyumba itamalizika, maana aliyeweka akili, aliyeweka maarifa, aliyekupatia pesa za kujenga ni Mungu. Wengi tunafanyaga vitu, tukianza kukutana na changamoto tunadhani ya kwamba Mungu ametuacha, tunadhani ya kwamba Mungu hayuko pamoja nasi, tunadhani ya kwamba Mungu hatuoni. Kumbe wakati mwingine Mungu anaruhusu changamoto ili ajue imani zetu, ajue je, ni kweli tunaamini ya kwamba walioleta vita ni wadogo kuliko yeye? Ni kweli tunaamini ya kwamba Mungu anaweza sababisha tukafika mbali? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo walijua sitapanda hapa nihubiri, wakaanza kucheza na sauti, lakini Bwana wa majeshi yuko, mapepo yataondoka, wazima watapona, wenye utasa watafunguliwa, waliokataliwa kibali kitawafuata.
Oh yes. Oh yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Zaburi 138 mstari wa 8.
Bwana atanitimilizia mambo yangu.
Bwana atanitimilizia mambo yangu.
Ee Bwana, fadhili zako ni za milele,
Ee Bwana, fadhili zako ni za milele,
usiziache kazi za mikono yako.
usiziache kazi za mikono yangu.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa utamshukuru Mungu, Mungu hataziacha kazi za mikono yako. Chochote kile utakachokianza kwa mikono yako kitafanikiwa. Chochote kile utakachokifanya kwa mikono yako kitafika mbali. Chochote kile utakachokigusa kwa mikono yako kitabarikiwa. Chochote kile utakachokifanya kwa mikono yako kitazaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Biblia inasema Mungu alipomuumba mwanadamu alimbarikia, akamwambia zaeni mkafanyaje?
Amen.
Mkaongezeke. Maanake kuzalisha ni haki yako, kuzaa ni haki yako.
Yes.
Unahitaji tu moyo wa shukrani. Hata kama ni ndoa uko nayo, umekaa kwenye ndoa huoni watoto, acha kwanza kutafuta mchawi nani, anza kwanza kumshukuru Mungu kwa hiyo ndoa.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biashara inakusumbua, acha kwanza kudili na vitu vingine, mshukuru Mungu kwa hiyo biashara, kisha yeye aliyeanza safari ndani yako ataikamilisha.
Oh.
Yeye aliyeanzisha hiyo safari ya biashara atasaidia hiyo biashara itafanikiwa. Mungu wetu ni mwema tena ni mzuri. Anataka kila wakati tumshukuru, anataka kila wakati tumuinue, anataka kila wakati tunapopitia jambo lolote tumshukuru na tumuinue, maana yeye ndiye aliyeruhusu tupitie, yeye ndiye aliruhusu tufanye kile tunachokifanya, na kwa sababu ya kumuinua yeye tutafanikiwa tena maishani mwetu. Pigia Yesu makofi yako vizuri.
Amen. Oh yes. Amen.
Pigia tu Yesu.